Na zaidi ya wanafunzi 12,000 kutoka shule tofauti za msingi katika eneo bunge la Limuru watanufaika na chakula cha mchana katika shule zao kufuatia uzinduzi wa mpango wa Food for Education, ambapo kila mwanafunzi atachangia shilingi 15 kwa siku. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa jiko ambako chakula hiki kitakuwa kikipikwa katika shule ya msingi ya Kamandura, mbunge wa eneo bunge la Limuru John Kiragu amewataka wazazi kuungana na kufanya mpango huo kuwa nafuu na kuwasaidia watoto wasiojiweza katika jamii. Aidha, amesisitiza kuwa watoto ambao wameacha shule kutokana na ukosefu wa chakula sasa wataweza na kurejea shuleni, kwani baadhi yao ama baadhi ya maeneo ya eneo bunge la Limuru yanakabiliwa na ukame. Mbunge wa Kikuyu na ambaye ni kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa pia alihudhuria ziara hiyo na katika uzinduzi huo akisema wabunge watawashawishi marekebisho ya sheria ya fedha za NGCDF na kuweza kukamilisha mpango huo katika shule zote ili kunufaisha wanafunzi shuleni.
In rural setups like in Ndeiya here, miss education opportunities because they lack food in schools. And we purposed together as members of parliament, we shall work together with the Food for Schools program and roll out this program under NGCDF.
We are now currently targeting the primary and junior secondary, but the day schools, which are secondary schools, there is nothing that stops us if we build the capacity also to provide for them.
The other major concern is that tunaona kwamba so many constituencies zinakuja zinataka kufanya huu mradi, but hata sisi kama Food for Education hatuna pesa nyingi zaidi za kuweza kuwapatia ile kitu tunaita subsidy.
Na sasa tuelekee Murang'a.